Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini leo ilikuwa ukienda ukitaka kwenye chini kwenye uvungu wa ubongo, inaweza ikatokea uvimbe chini ya uvungu wa ubongo, ikatokea uvimbe chini ya sakafu ya ubongo. Ilikuwa ukipata uvimbe kama huo inabidi upelekwe India au Ulaya. Lakini alipoingia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mashine, na leo tukitaka kutoa uvimbe chini ya uvungu wa ubongo wako tunaingia tu kwenye pua, tunakutoa, unanyanyuka kwenda kukuta familia yako, unaanza kuongoza Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa mtu akipata stroke inabidi tukufungue kichwa kizima ili tuende tukuhudumie na tufungue vuvu lote ili lote tulifungue. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia, amenunua mashine, sasa tunaenda kwenye mshipa mkubwa mguuni, alafu tunatembea tunaenda kichwani kwako, tunakutibu, tunakuambia rudi na ukaseme Dr. Samia ameleta mapinduzi ndani ya nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa naenda kumalizia kwa kusema nyie mnajua wote na wengine mko hapa, ugonjwa wa sickle cell, selimundu. Ilikuwa ukipata selimundu inakuwa kwamba ni ugonjwa ambao wewe utaishi nao maisha yako yote. Inakuwa ni ugonjwa ambao huwezi kufanya kazi na wengi hawapitishi umri wa miaka 48. Lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan sio tu amenunua vifaa, lakini ametoa fungu kwa ajili ya kuwatibu watoto bure. Leo ndani ya Tanzania hii haijawahi tokea. Leo ukimzaa mtoto mwenye selimundu anatibiwa ndani ya Tanzania na anapona na anaishi kama binadamu wengine. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwenye tiba hii tumekuwa tukitumia uroto, maana yake tunatumia stem cell, tunaingia tunaondoa za kwako, tunachukua za ndugu yako, alafu tunaingiza zile ambazo hazina, alafu unaendelea. Amesema tuende kwenye gene therapy. Gene therapy maana yake hata kama unaumwa, sasa tunakuja na teknolojia ambayo Dr. Samia Suluhu ameanza kututayarishia, ambayo sasa tunaenda kule kwenye gene zako, ile sehemu ambayo inasababisha itokee hiyo sickle cell, inaenda inaondolewa, alafu unanyanyuka unaendelea na shughuli zako.
Mheshimiwa, malizia.
Mimi niseme tu tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaye dada yangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, ni jembe limeshika kasi, na nataka kuambia tutaenda kuwashangaza kwenye eneo la afya kwa sababu Dr. Samia Suluhu yupo, na niwahakikishie wabunge wenzangu haya ni makubwa. Hakuna sababu ya kumaliza kesho bunge alafu tukaenda majimboni wanyonge. Mimi ninaondoka nikiwa nimejiamini, naenda kwa waliochukua fomu kutokea vile vyama vingine wanagombea kwenye jimbo langu, naenda kuwapokea wote, wanarudi CCM, alafu tunarudi na 100% ya ushindi. Na naomba wote tukafanye hilo, tunyooshe mambo na tumalize mambo.
Asante.